Turejelee ile taarifa yetu kuu kuhusiana na maafisa wa polisi huko Kisii ambao wameanza kuchunguza kuteketea kwa mabweni mawili ya shule ya msingi ya Sameta jana usiku.
Moto huo unasemekana kuzuka wakati wanafunzi walipokuwa darasani usiku. Mali yenye thamani isiyojulikana iliteketea katika kisa hicho cha jana.
Crispin Otieno yuko Sameta na hivi sasa anaungana nasi kutupa maelezo zaidi. Crispin.
Na Mashirima na Nimrod, tuko ndani ya shule ya msingi ya mseto ya Sameta, na kama unavyotazama nyuma yangu hapa ndipo mkasa wa jana uliweza kutokea, ambapo mabweni haya mawili mnayoyaona hapa nyuma yaliweza kuteketea usiku wa kuamkia leo mwendo wa saa 2 hapo. Moto ulianza kuteketeza mabweni hayo, ila mpaka sasa bado haijulikani ni nini ambacho huenda ilisababisha moto huo. Kwa hivyo ni mali yenye thamani isiyojulikana iliweza kuteketea katika mkasa huo wa saa 2 usiku, na mpaka sasa bado haijabainika ni nini haswa kilichojiri. Wakati huo wanafunzi walikuwa ndani ya madarasa, kwa hivyo vile vile kulikuwa na mvua ambayo ilikuwa ikiendelea kunyesha maeneo haya. Kwa hivyo mpaka sasa bado haijajulikana, na tunafahamishwa kwamba kuna mkutano wa faragha ambao unaendelea baina ya wakuu wa elimu pamoja na maafisa wa usalama kwa pamoja na viongozi wa shule hii ili kuweza kutathmini kile ambacho kiliweza kujiri hapo jana. Na kama unavyotizama, wazazi tayari wamefika katika eneo hili, na ningependa tu kuhusisha mmoja wao hapa aweze kutuambia yeye ni nani, alafu wakati kisa hiki kilitokea, tunaona umefika hapa, je, hali iko vipi?
Asante sana Radio Citizen. Hapa tuko uwanja wa Sameta Primary Boarding Boys Boarding. Kwa majina mimi naitwa Christopher Owoka Okongo. Mimi ni mzazi wa hapa. Tumesikitika sana kwa sababu shule hii yetu iliungua kwa njia isiyoeleweka. Tunaomba serikali kuu na county government watusaidie, hao watoto walibaki bila nguo, bila mattresses, kila kitu kiliungua. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu, serikali ya county iweze kusaidia hao watoto wetu ili waendelee na masomo yao. Asante sana Radio Citizen.
Na kama ulivyosikia hapo ni mmoja wa mzazi ambaye tayari amefika hapa kuangalia hali ya mtoto wake, na kama unavyotizama hapo kando kuna baadhi ya wazazi ambao tayari wameweza kufika hapa. Ningependa kuzungumza na mmoja wao hapa. Hebu tuambie mama, labda hali iko vipi tangu kufika hapa, labda umeona mtoto wako?
Asante sana Radio Citizen. Na mimi ni mzazi, nimesikitika sana kuona shule vile imeungua. Mimi ni mzazi, niko na watoto hapa. Tumeshangaa sana, watoto wetu hawana chochote. Tumeingia kwa mabweni, kila kitu kimeungua. Tunashangaa, tunaomba serikali tusaidie watoto wetu waendelee na masomo kwa sababu hawana chochote. Vile wako hivi wanaonekana kama mnawaona katika picha, wako na hizi nguo ambazo wamevaa hizo tu, sanduku, vitanda na vyote ambavyo walikuwa navyo vimeungua kabisa. Tunaomba usaidizi.
Shukrani sana. Na kama ulivyosikia hapo Nimrod na Mashirima, hali si hali ndani ya shule hii. Kwa wazazi wanazidi kutoa wito kwa serikali wafanye kile iwezalo ili angalau watoto ambao hapo jana walistahimili baridi waweze angalau kupata jinsi ambavyo wanaweza pata malazi ndani ya shule hii. Kwa hivyo tunasubiria tu mkutano huu ambao tayari unaendelea baina ya mwalimu mkuu wakuu kutoka idara ya elimu, vile vile kutoka maafisa wa polisi. Tunawasubiria tu pindi tu mkutano huo utakapokamilika rasmi, basi tutakuwa tunasikia kutoka kwao ili watuambie tu ni idadi ama watu weze kutuambia tu mali yenye thamani ya aina gani imeweza kuteketea katika mkasa huo. Japo mpaka sasa tujafahamishwa ama tujaweza kupata iwapo kulikuwa na yeyote ambaye alijeruhiwa. Kwa hivyo ni wakati tu tunasubiria mkutano huo uishe ili tuweze kuhusisha maafisa wa idara mbalimbali ya elimu pamoja na idara ya usalama watuelezee tu hali kamili iko namna gani, na kutoka hapa basi itakuwa vipi ambavyo wanafunzi hao watakapopata usaidizi wa malazi. Kutoka eneo hili basi ni hayo tu kwa sasa. Nimrod na Rashid. Nimrod na Mashirima.
Sasa leo mimi nimekuwa Rashid.